Wewe una haki ya kushiriki kuongoza nchi hii, ama kwa kuchagua mwakilishi wako uliyemweka kwa hiari yako, katiba inasema hivi, au wewe mwenyewe kwenda kugombea na ukapigiwa kura. Leo watu wa Chadema wanapoondolewa wasigombee, wanakatwa majina. Hapa Musoma ilikuwaje uchaguzi uliopita Novemba 27, 24, watu hawakukatwa majina hapa, mitaa ikapita bila kupingwa. Hiyo ni 2024 mwaka jana. 2020 ilikuwaje? Madiwani wetu waliondolewa. 2019 ilikuwaje? Hivyo hivyo, si ndio? Chaguzi ngapi? Katiba yetu inasema tuna haki ya kushiriki moja kwa moja kwa kuchagua au kwa kuchaguliwa. Wewe ushiriki kuendesha nchi. Ukinichagua mimi nawajibika kwako. Kwa hiyo badala ya wewe kwenda bungeni, umenituma mimi niende bungeni kwa niaba yako. Kwa hiyo wewe unashiriki kuongoza nchi. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Kama Samia anakiuka hii, wanaondoa watu wasigombee, wanakata majina ya watu, wametengeneza kanuni ambazo zinaiba uchaguzi. Na kuna vyama vikaragosi wa CCM wanasema si wao tutakwenda kushiriki uchaguzi hivyo hivyo ulivyo, au mara tutalinda si uchaguzi. Unalindaje kitu ambacho kimeshaibiwa? Unalindaje? Hii hapa ni sheria ya uchaguzi, labda kama hawajasoma sheria ya uchaguzi 2024, hii hapa kifungu cha 92. Mimi nimegombea mara kadhaa na nasikitika, hata nimemsikia rafiki yangu mmoja ni mwandishi wa habari eti ni mchambuzi. Jamani, mkipewa hizi hela ficheni hata aibu, mna watoto. Anasema mabadiliko yaliyopo, hata kanuni zimefanyiwa maboresho na nini. Nimemsikia mzee mmoja ambaye namheshimu sana, baadaye nitampigia simu, anasema kimsingi kilichopo ni tatizo la maadili kwenye kusimamia uchaguzi. Sio kweli, sio tatizo la maadili peke yake. Ni kweli kuna tatizo la maadili kwa sababu CCM imefundisha watendaji kuiba kura, ambao huko nyuma haikuwa hivyo. Haikuwa tatizo la mfumo, ilikuwa ni eneo na eneo na eneo wanaiba kwa kusukumwa. Uongo kweli? Lakini sasa ni mfumo. Magufuli aliita watendaji nchi nzima Ikulu, na akawaambia nchi ikiwa inasikiliza kwamba nimekupa gari, nimekupa nyumba, si nimekupa nini, alafu utangaze mpinzani. Mlisikia hamkusikia? Baada ya hapo nini kilitokea? Kukata watu, mara wakurugenzi wanakimbia ofisini wasikabidhi wagombea wa upinzani fomu, mara vituko vingi vya aibu sana. Na imeendelea huo mfumo, ameurithi Samia. Sisi tulikuwa naye Ikulu tarehe 24 mwaka 22 akatuahidi, hakuna kilichofanyika chini yake, yamerudiwa yale yale. Sasa ndugu zangu, kwamba tatizo la uchaguzi ni tatizo la maadili peke yake, anadanganya watu. Kwa mfano kifungu cha 92 cha sheria kinasema hivi: kwa kuzingatia masharti ya kifungu kidogo cha pili, kura zote za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani zitapigwa katika kituo cha kupigia kura, zitahesabiwa katika kituo hicho cha kupigia kura. Nisikilizeni vizuri. Huko nyuma kura zote zilizokuwa zinapigwa zinahesabiwa kwenye kituo, zinahesabiwa mle mle, matokeo yanabandikwa nje ya kituo na zinatangazwa pale nje ya kituo. Sasa hapa wameweka kifungu cha pili, mkisikilize, bila kujali kifungu cha pili ambacho ndio wamekitaja pale juu, masharti ya kifungu kidogo cha, bila kujali masharti ya kifungu kidogo cha kwanza ambacho kinasema kura zitapigwa na kuhesabiwa kwenye kituo. Sasa hapa wanasema bila kujali masharti hayo ya awali ambayo wameshaweka, tume au mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi, msimamizi wa kituo sasa kwa maana hiyo, anaweza kwa sababu za kiusalama, ufinyu wa nafasi ya kuhesabia au huduma nyingine au kwa sababu nyingine za msingi kueleza kuwa kura za Vituo kadhaa vya kupigia kura vilivyo karibu na vituo kuelekeza, yani wewe nirudie ili tuelewane. Bila kujali masharti ya kifungu kidogo cha kwanza, tume, mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi anaweza kwa sababu za kiusalama, moja, ufinyu wa nafasi ya kuhesabia au huduma nyingine au kwa sababu nyingine za msingi, kuelekeza kuwa kura za vituo kadhaa vya kupigia kura vilivyo karibu na vituo vyote vya kupigia kura katika eneo la uchaguzi au mchanganyiko wa maeneo ya uchaguzi yaliyo jirani zitahesabiwa katika sehemu moja. Mnaelewa maana yake ni nini? Kwamba kuna masharti mangapi? Matatu. Kwamba sababu za kiusalama, ufinyu wa eneo
Finyu au huduma nyingine.
au huduma nyingine au sababu nyingine yoyote atakayoona msimamizi, anaweza kusema hivi, kura zote zilizopigwa kwenye kata ya Kigera Ituma, si kuna kata inaitwa Kigera Ituma hapa Kigera, si ndio? Kwenye kura zilizopigwa kwenye kata ya Kigera zikahesabiwe
Mwigobero.
manispaa, kwa sababu hapa ameona kuna ufinyu wa nafasi au kuna shida ya usalama au kuna sababu nyingine za huduma. Sasa unajiuliza,
Finyu wakati wa kupiga mbona ilikuwa finyu?
unaweza kwa nini uweke kituo cha kupigia kura ambacho kina ufinyu, ambacho hakiwezi kuhesabia kura? Yaani kama watu wanaingia kupiga kwenye kituo, lakini baadaye hicho kituo eti kinaonekana ni finyu kwa kuhesabu tu. Mimi nimewahi kuwa wakala, nimekuwa wakala wa marehemu Chacha Wangwe kibanda cha maziwa, na nimesimamia hata kura zangu. Nimekuwa wakala wa majumuisho wa Nassari, Joshua Nassari alipotangazwa ubunge, mimi ndio nilikuwa wakala wa majumuisho. Kituo gani kinaweza kuwa na nafasi ya watu kupigia kura alafu inapofika kuhesabia kura kiwe finyu? Sio kama mnanielewa. Anaendelea kwa kusema watu wajinga, natumia neno, wanasema huko nyuma watu walikuwa na tangazo. Actually hapa tulipo sasa tumerudi nyuma kuliko tulivyokuwa mwaka 95. Badala ya kuprogress, Magufuli na Rais Samia wameturudisha nyuma kuliko tulipokuwa mwaka 92 tunaanza vyama vingi. Mimi nimegombea udiwani na nikawa diwani wa kata Tarime mjini mwaka 2008. Wakala wa kusimamia kituo, wakala ni wa kwangu mimi mgombea. Wakala anakwenda kusimamia maslahi yangu na ya chama changu. Wakala haendi kusimamia maslahi ya mkurugenzi. Wakala wa CCM anakuja kusimamia matokeo ya mtu wa CCM, sio ya mkurugenzi. Mkurugenzi naye ana mwakilishi wake pale ambaye ni msimamizi wa uchaguzi. Lakini inakuwaje mkurugenzi ambaye ana msimamizi wake anataka pia akontrol mawakala wa vyama, wakala wangu mimi? Yaani kwamba ananiambia lazima amwapishe, asipomwapisha mimi sina wakala. Sasa huyo wakala ni wa kwangu wa mkurugenzi? Si kama mnanielewa hivi? Mnaelewa vizuri ninachokizungumza? Alafu kuna mpuuzi mmoja, tatumia neno mpuuzi, anasema anaweza kulinda hizi kura. Wakurugenzi wakiamua wasiapishe au mawakala wote.
Maana ni hiari.
Hilo la kwanza. Pili, mimi nilipogombea mwaka 2008 na mwaka 2015 na mwaka 2010, sisi tunaweza kupeleka mawakala. Hii kata ina vituo vingapi vya kupigia kura? Eti mwenyekiti? 8. Unaweza kuamua ukapeleka kuapisha mawakala 30 kwa mtendaji. Alafu wewe siku ya kuingia kwenye kituo ukaamua naye taka aingie kwenye kituo cha shule ya msingi Kigera ni Mwembe, ni mzee Georges, ni Chacha Heche au ni nani, wewe mwenyewe. Lakini leo wanakuambia Kama kuna vituo 8, upeleke watu 8 kuapishwa, na huo umetaja huyu George ataingia kituo cha shule msingi A, huyu Chacha ataingia kituo cha shule msingi B. Huyo ni wakala wako au ni wa kwao? Uandike na namba yake ya simu. Wao sasa wanaweza, na unampeleka siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura. Maana yake nini hapo? Wamteke, wamuue, wafanye nini, alafu waseme siku za kuapisha zishafanya nini? Shakwisha. Zamani ulikuwa unaapisha mawakala wengi, hawajui hata utakayeingiza kwenye kituo, kwa hiyo hawahangaiki na mawakala. Haya, kanuni ya 16. Kanuni ya ngapi? Ya kanuni hizi tulizokataa kusaini inasema hivi: wakala haruhusiwi kuingia kwenye kituo na simu au kifaa chochote cha kurekodi cha kielektroniki. Karne hii ambayo serikali inafanya kazi kwa mtandao, alafu matokeo ya kura ni kitu cha wazi, sio cha siri. Kwa nini uzuie wakala wangu kuingia na simu kwenye kituo? Huyu wakala akipata tumbo la kuhara, anataka sisi binadamu, unaweza kutoka hapo kaingia kwenye kituo, hata kafia kwenye kituo, akaugulia kwenye kituo, akakwambia njoo unibadilishe ulete wakala mwingine, atakupigia kwa kutumia simu ya nani? Mnanielewa vizuri? Kwa hayo ni maandalizi ya watu wanaiba uchaguzi kwa kanuni. Kwa mtu anayekuambia atalinda kura, anazilindaje kura ambazo zimeshaibiwa kama zitakuwepo? Watu wa Musoma, mnanielewa? Sisi viongozi wenu tuna akili na tunajua na tumejiandaa kupigana mpaka tubadilishe nchi hii. Hatuko tayari kusafisha uchafu wa CCM. Sikilizeni niwaambie. Na hata sasa niambieni nyie, hata tukisema hatutafanya chochote, na cha kufanya tunacho. Si wanasema hatuna cha kufanya? Wasubiri. Polisi ndio watazuia uchaguzi, wala sio sisi. Nawaambieni. Mmenielewa vizuri? Mmeelewa maana yake? Hautafanyika huo. Tukisema hivi,
Kera hiyo.
tungesema engine tuache, tazungumza huko mbele. No reforms, no reforms. Tuseme ukweli, tuseme tu ukweli, ukweli wa Mungu. Hivi Chadema isiposhiriki uchaguzi, Chadema isipokuwa kwenye baroti, kuna watu watapiga kura nchi?
Hana utipa.
Sema tu ukweli. Chadema isipokuwa kwenye uchaguzi, kuna watu watapiga kura nchi? CCM wenyewe wanaomba sisi turudi kwenye uchaguzi, kwa sababu hata kura yao sasa tumeikata. Kwa sababu tusipokuwepo, hata vile virusho wanavyopeana vya hapa na pale vya kufanya kampeni havipo. Uongo kweli? Wao wenyewe mimi wananipigia na niambia msituraze njaa bana. Nyie msipokuwepo tumeisha. Uongo kweli? Nani hapa atasimama hapa Musoma ashawishi watu Chadema haipo hapa? Uchaguzi unakuwa mzuri kama kuna ushindani. Na wewe Rais Samia umebandika mabango nchi nzima. Wewe mwenyewe umemkamata Lissu umemweka ndani. Umenunua si baiskeli, si unaogopa nini kama unajiamini? Weka uwanja hivi. Uongo kweli? Si wamesema wana wanachama milioni 13? Sasa wanaogopa nini? Juzi juzi Yanga na Simba kulipokuwa na no reform, Yanga wenyewe walipiga no reform, Simba walipiga no reform. Uongo kweli? Mpaka mabadiliko waliokuwa wanataka yakafanyika. Refa akatoka Misri, mechi ikapigwa dakika 90. Sisi Simba tumegongwa kwenye ile mechi vizuri kabisa. Umesikia kelele? Umesikia kelele? Tumetulia kimya. Hata mwenyekiti wangu ni Simba hapa na mimi. Tena sio Simba, mimi sio Simba yule wa nini? Wa maneno maneno. Mimi ni Simba mwanachama wa kadi. Sawa sawa.
Hii hapa. Sio? Tumegongwa vizuri. Si tulipigwa mbili, si ngapi? Mimi hata sitaki kujua. Na tukakoswa koswa vibaya sana. Uongo kweli? Umesikia kelele? Huo ndio uchaguzi tunataka. Kama mpira ambao ni burudani tu, watu wanaweza kufanya mambo kama hayo ili haki itendeke. Inakuwaje kwenye maisha yako ambayo unachagua mtu akasimamia elimu ya mtoto wako, akasimamia matibabu yako, akahakikisha unalala pazuri? Hapo ndipo unapohitaji mtu ambaye utamwamini. Uongo kweli? Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko ya uchaguzi kwanza, ya sheria na kanuni. Sisi Chadema tuko tayari. Au mnasemaje Kigeni? Sisi tuko, sio kesho, tuko tayari leo. Yaani kwamba kama kuna mabadiliko, kipenga kipulizwe, tuingie. Na hata sisi, hata wakikaa na Lissu, lakini wametufanyia mabadiliko, tutampelekea fomu, atajaza akiwa gerezani na atawanyosha akiwa gerezani, anatoka akiwa rais.
Natoka kuwapa.
Uongo kweli? Yaani wafanye mabadiliko, sisi fomu tutampelekea Ukonga, atajaza akiwa gerezani, atatoka siku ya kwenda kuapa, anaingia Ikulu moja kwa moja. Maana yake tutawanyosha vibaya sana. Uongo kweli?